Anayesema mimi kama mwanamke, mimi kama binti nimechoshwa na uongozi wa CCM na hivyo niko tayari kuipiga kura ya ukombozi. Mikono namna hii. Naombeni mikono yenu mama zangu tuone. Waandishi wa habari mlioko hapa, mnapoona mikono inanyoshwa, niwaombe chukueni mikono hiyo, kwa sababu CCM wakijifanya wanakwenda kuiba kura za Segerea ni ama zetu ama zetu, sawa sawa. Mnaosema mmechoshwa na uongozi wa CCM, mikono namna hii. Naombeni waandishi, chukueni picha hizo, mikono yenu namna hii nione. Asanteni sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba unisikilize. Ni kwa nini tumeamua kufanya kongamano la kina mama katika jimbo hili la Segerea? Mheshimiwa mgeni rasmi, wakina mama wameteseka na utawala wa CCM kuliko kiumbe chochote, na wamechoshwa kwa sababu wanawake unaowaona hapa, Mheshimiwa mgeni rasmi, wengine bado ni wadogo, lakini viuno vyao ni shida kwa sababu barabarani mbovu katika jimbo la Segerea. Mheshimiwa mgeni rasmi, akina mama unaowaona mahali hapa, wewe unafahamu Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuthamini na kumtambua mwanamke wa Kitanzania, mwanamke na kijana na wenye ulemavu, alisema kwamba watu hawa wamekuwa wakilipa kodi kwa njia moja ama nyingine. Mheshimiwa Rais akasema zile fedha zao kwa maana ya kodi zao zishushwe kwenye halmashauri ili mama unaowaona wote hapa wakopeshwe fedha pasipokuwa na riba. Naomba Mheshimiwa mgeni rasmi unisikilize. Nitakwenda kuwauliza kina mama. Wewe mwenyewe utaona ni kata 13. Hapa wako watu zaidi ya 8,000, wote ni wanawake. Akina mama mlioko mbele yangu hapa, ni nani ambaye anasema sijawahi kupokea mkopo wa Mheshimiwa Rais ambao kimsingi ni kodi yangu mimi mwenyewe ambayo Mheshimiwa Rais kwa upendo wake kwetu sisi wanawake, vijana na wenye ulemavu alizishusha, lakini hatujapata hizo pesa? Nyosha mikono juu, nyosha mikono namna hii. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba nikwambie, umeona tumesimamisha kata kwa kata. Wamama hawa wametoka kwenye kata 13. Wamama hawa wanasema hawajawahi kupata fursa ya kukopa ile fedha ya 10%. Na kwa sababu hiyo, Mheshimiwa mgeni rasmi, wamama hawa wanasema wamewahi kusikia mikopo ipo, lakini kwa bahati mbaya CCM wanajipa wao kwa wao. Uongo kweli? Uongo kweli? Mheshimiwa mgeni rasmi, hii ni pamoja na mambo mengine. Wanawake unaowaona hapa wote wanategemewa katika familia, na sisi tunafahamu mwanamke wa Kitanzania katika familia zetu sisi ndio tunaolinda ustawi wa familia zetu. Uongo kweli? Na Mheshimiwa Rais kwa kulitambua hilo akasema kila mwanamke wa Kitanzania lazima nitakwenda kushusha fedha waweze kukopeshwa, kwa sababu akina mama tuna uwezo wa kurejesha riba. Uongo kweli? Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba unisikilize. Wamama wameshangilia hapo waliposikia neno linaloitwa kausha damu. Wamama hawa unaowaona mbele yako hapa, wengine majumbani mwao wanalalia mikeka, wanalalia chini kwa sababu kausha damu imebeba kila kitu, kwa sababu wamepewa fedha za riba. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba unisikilize. Mimi kama mwanamke ninayeishi katika jimbo hili la Segerea, ninasema haiwezekani akina mama wa jimbo hili kwenda kunyanyasika, kulala chini na watoto kwa sababu ya kausha damu, wakati fedha zao Mheshimiwa Rais amezishusha katika jimbo la Segerea. Ni kwa sababu hii, Mheshimiwa mgeni rasmi, wamama hawa unaowaona tulikutana katika vikao vya ndani kata kwa kata, Mheshimiwa mgeni rasmi, waliposema hatujawahi kupokea hizo fedha, na mimi kama mwanamke, kama kiongozi, hakuna namna nawaweza kuwakopesha wanawake hawa wote mikopo. Hata mimi mwenyewe nahitaji mkopo wa Mheshimiwa Rais kwa sababu ni mwanamke. Ambacho nilikisema, nikasema nitakwenda kwa mkurugenzi, nitamuuliza wamama wa jimbo la Segerea, kwani wana shida gani? Kwa nini mnataka kuwachonganisha wamama na vijana na wenye ulemavu, kuwachonganisha na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania?
Ni kwa nini mnataka kuonyesha kwamba wana mama wa Segerea hawana haki ya kupata fedha zisizokuwa na riba ambazo kimsingi zile fedha ni kodi zao wenyewe? Ninyi sio wapiga kura, hamna hata vitambulisho vya kura. Ni kweli uongo? Nyosheni juu vitambulisho vyenu mlivyokuja kuni nani? Nyosheni, nyosheni. Nyosheni, nyosheni. Nyosheni mama zangu, nyosheni. Nyosheni, nyosheni. Popote mliko nyosheni. Shusheni, shusheni, shusheni. Mama zangu wa jimbo la Segerea, shikamoni. Walichokipanga CCM jimbo la Segerea, kwa sababu wameiona nguvu ya Chaumma, lakini wameiona nguvu ya mtoto kama mimi kutoka Kagera. Walichokifanya wamesema kuna namna mimi na mbunge wao tunaweza kuingia kwenye kinyang'anyiro, halafu wao wakatoboa. Walichokifanya wamesema wanakwenda kumleta mgombea wa ACT anayetokana na wenyewe wana CCM. Yaani wanamchukua mtu wa CCM, wanamvalisha mambo ya ACT, wanasema nenda ugombee ili waweze kugawa kura zetu. Inawezekana? Inawezekana. Naomba mnisikilize kwa sababu tunakuja kwenye vikao vyetu vya tawi kwa tawi. Lakini kwa yule ambaye atafanikiwa kumfikia mpaka ifikapo Oktoba, utakapokutana na picha ya ACT, tambua huyo ni mgombea wa CCM amekuja kugawa kura zetu. Never ever kuweka tiki. Weka tiki kwa wapi? Kwa Chaumma. Jimbo la Segerea lina kata 13. Tunahitaji kushinda kata zote 13. Sawa sawa? Akina mama mlioko hapa, kuanzia leo ndani ya siku tatu, nendeni mkatie nia kugombea udiwani wa kata. Nendeni mkatie nia kugombea viti maalum udiwani. Nendeni kutia nia kugombea ubunge wa viti maalum. Sawa sawa? Nashindwa kusema mtie nia kwenye ubunge wa jimbo kwa sababu mmekwisha kuniambia ni mimi tu natosha, si ndio?
Wangapi tuko tayari kwenda na Agnesta? Wataweza kweli? Wamekwi? Naomba muambie wamekwi. Imeisha hiyo ndugu zangu, na kusubiri Agnesta siku ya kuapishwa. Hivi wanaibaje hapa? Wanaweza huu mtiti? Na waambieni siku mnapiga kura niko hapa, ili kusudi kama watafanya janja janja, wakikiwasha sisi tunawasha zaidi, si ndio? Nitakuwa macho yangu mawili hapa kuhakikisha hakuna mwingine, ni Agnesta.